Naam, hebana, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa uharaka zaidi. Mara baada ya Simba majira ya saa 3 kamili za usiku kumtangaza rasmi kocha mkuu wa klabu hiyo, sasa nikulete kile ambacho unatamani kukijua kuhusiana na Zoran Maki ambaye ndiye amekuja kwa jina hilo maarufu. Achana na ubora wake wa kufundisha kandanda la kuvutia ndani ya kiwanja, huwa namkumbuka zaidi Zoran akiwa na klabu ya Kwanza do Agosto pale Angola. Kocha huyo alifanya klabu hii kuwa tishio katika michuano ya kimataifa kwa sababu alisuka kikosi imara ambacho kilikuwa kinapambana ndani ya dakika zote 90 bila kuchoka. Mwaka 2018 mechi ya robo fainali ya CAF Champions League walikutana na upinzani mkubwa sana pale Lubumbashi kuanzia nje ya uwanja, lakini kocha huyu aliwaambia wachezaji wake lengo lao ni moja tu, kuvuka hatua hii, na wakafanikiwa katika mechi ambayo dakika 90 kwao zilikuwa mlima mrefu kuupandisha. Wengi walisema hatofanikiwa Msimbazi, nakataa hilo. Kama atapewa mahitaji yote muhimu atafanikiwa ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kwa kile ambacho yupo nacho na uwezo, nidhamu na hekima katika kuwafanya wachezaji wajue ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya. Huyu ni kocha ambaye soka la Afrika analitambua vema, ndiyo maana sio ajabu kusikia kapita katika timu kubwa tu hapa Afrika. Kwa sasa mafanikio yake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba yameshikiliwa na uongozi wa klabu hii. Jambo muhimu ni kumpa mahitaji yote atakayoyahitaji ndani ya kikosi chake na mashabiki wamuunge mkono kocha wao, hakika wakafanikiwa kwa kile ambacho watapaswa kukifanya ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba jana wamemtangaza kocha huyu rasmi, lakini pia tayari CV zake zimekwisha kutapakaa kila mahali kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wamefundisha vilabu mbalimbali ikiwa ni CR Belouizdad ya Algeria, lakini pia Wydad Athletic Club ya Morocco na Primeiro de Agosto ya Angola ni miongoni mwa timu ambazo ameweza kuzifundisha na kuziletea matokeo mazuri. Lakini kumbuke Zoran ni mwenye umri wa miaka 60 tu, raia wa Ureno ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Pablo Franco Martin mara baada ya kutokitimiza kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu. Maoni yako ni yapi na mtazamo wako ni upi? Hakikisha unatuandikia, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa uharaka zaidi.